Can fix it.
Na mpenzi mtazamaji wa Fix TV, hii ni Mwanga Mashinani, na leo tuko mashinani ikiwa ni siku maalum, siku ya Pasaka ambayo inasherekewa na ulimwengu mzima. Niko katika sehemu fulani hivi maeneo ya Rabai Sub County, sehemu ya Kailo, ambao leo tumetembelea kanisa la Kailo na niko na muumini hapa, ataongea mawili matatu kuhusiana na siku ya Pasaka. Karibu dadi, majina yako naitwa nani?
Majina yangu naitwa Morris Mwakoyo Kailo. Mimi ni mkaaji wa hapa, nashiriki katika hili kanisa la ACK Kailo.
Pengine utuambie hii Pasaka ni nini katika waumini ama inahusiana na nini ama ni nini kiini cha Pasaka?
Bwana Yesu asifiwe sana kwa swali hilo zuri sana. Kusema kweli, Pasaka ni kiungo kwa Wakristo wote, manake tunaangalia ama tunajifundisha kumbukumbu ya kuteswa kwa mwana Yesu Kristo, akafa siku ya leo ikiwa ni Good Friday, halafu atazikwa na baada ya siku ya tatu ambayo ni Jumapili ambayo ni Pasaka yenyewe atakuwa amefufuka, kuonyesha kwamba kama hili halikutendeka basi ingekuwa Pasaka ingekuwa haina maana. Lakini sasa hapa ndio kiini kikubwa sana cha hii Pasaka kwa Mkristo, kwa kufufua wa Yesu ndio kiini kikubwa kwamba sasa tu Wakristo wamekamilika, kwamba kama hakufufuka basi ingekuwa hatuna la kusema.
Na pengine ningekupatia fursa hii mtazamaji wa Fix TV uweze kumwish mtu yoyote ama mwanafamilia ama wale waumini wengine wa wish Pasaka njema.
Asante. Kwanza ningependa kumuishi mchungaji wetu Happy Chizi ambaye ni mchungaji wetu ambaye pia alikuwa hapa kama mtoto wetu na sasa hafuzu na sasa amekuwa hapa. Pili sasa hao mke wangu Grace Mwaka Kailo, na pili pia na dadangu kule sehemu za Gede ambaye anaitwa Mary Kambi ambaye pia anashiriki kanisa la St James kule Gede.
Naam, asante sana Dadi kwa wakati wako.
Asante pia wana vijana wangu wa Fix TV. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Kumbuka hii ni Mwanga Mashinani ambayo inaletwa na mwanahabari wako Raymond Muru. Tunasema Fix TV, we can fix it.